Naam, karibu tena zaidi kwenye Vijimambo hii leo. Karibu kwenye Vijimambo hii leo na tuweze kuangazia tabia chwara, tabia za kiajabu, au sio? Naam. Hii leo tuangazia tabia ipi? Huyu hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Na leo niruhusu basi tuangazie tabia hii. Kuna wale marafiki ambao ni marafiki, marafiki ndio marafiki wazuri, lakini kuna tabia moja wako nayo ambayo si nzuri sana. Kwa mfano, rafiki ambaye wakati mko na yeye ni rafiki, anaongea vizuri kukuhusu, yani anakusifia. Ukipotea kidogo, mkipatana tena unasikia ayayayayay, nilikumiss sana. Lakini la ajabu ni kwamba hata akisema anakumiss, wakati hauko pamoja naye hajawahi kutafuta. Umeenda leave ya miezi miwili ama mwezi mmoja ama wiki 4, amenyamaza, haongei nawe na ni rafiki. Lakini wakati atakapotokelezea anasema ayayayay, Mandala nilikumiss ile mbaya, nilikumisi. Na saizi rafiki yako ako na simu yako, hawezi kutafuta, hakujulia hali miezi 3 yote hajakujulia hali, miezi 6. Labda we ni mama, umeenda pale, umeenda kujifungua, una mtoto, haja kuja kuona mtoto, haja kupigia simu, na anasema anakupenda, anakumisi. Ai, hiyo si ni ujanja. Hiyo ni kabisa, mtu anaweza kumisi alafu ndio hiyo. Na ndiposa basi kwa vijana pia, ukipata mtu anakwambia nimekumiss, oh nakupenda na kadhalika, ningependa nikuoe. Na saa hizo mkiachana, yani ni ile when you are away, off sight inaisha hivyo pia. Out of sight, out of mind, wasema wenyeji. Kwa hivyo basi sijui ni aina hiyo, kuna watu aina hiyo. Kwa hivyo ni tabia chwara. Basi kama ni kweli basi usimdanganye tu na nilikumiss, nyamazia tu, kanyagia. Unajua kwamba hukumiss, achana nayo. Kama ulim-miss ungemtafuta. Kwa hivyo ni tabia chwara kudanganya tu peupe peupe. Unadanganya tu kijulikana, unadanganya. Hapana. Rafiki hatari huyo. Jichunge sana na marafiki wa aina hiyo. Hiyo ni tabia chwara zaidi. Kwenye pita pita za kwangu, kwenye Vijimambo I mean, mi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Asante sana kwa kuweza kunisikiliza pale. Mungu azidi kutenda wema. Na kabla uondoke kwenye channel hii ama kwenye video hii, hakikisha kwamba umeweza kusubscribe. Chini ya video hii kuna neno subscribe. Click tu kwenye neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako. Then baada ya pale click kwa notification bell ambayo iko pale kando, alafu copy the link and share. Na kuna alama ya dole, thumbs up, inamaanisha like. Click tu pale na Mungu akutende wema. Nikirejelea pale, make sure umeclick kwa neno subscribe. In case uambie sign in, sign in na Gmail account yako, ndio wakati ambapo umeclick notification bell, wakati tunapo upload chochote unakuwa notified kupitia kwa Gmail account yako hiyo. Na baada ya pale click notification bell hapo chini, alafu copy the link and share, na uzidi kusemezana nami. Weka comment yako hapo chini na Mungu akutende wema. Kwa hivyo subscribe, click notification bell, alafu weka comment yako pale, copy the link and share, na Mungu akutende wema zaidi. Mimi hapa ni VMM, ukipenda Victor Mandala. Tuadiane tena panapo majaliwa. Shalom and God bless you.